Dizzim Online, karibu katika kipindi cha Home of Stylish, kipindi ambacho huwa tunazungumzia mavazi lakini pia lifestyle ya wahusika ambao tunakuwa na mamodo, ma stylish na madesigner. Langu jina ni Sasha Ankya, lakini pia leo nimetembelewa na Abel King. Karibu katika ofisi za Dizzim Online.
Asante Sasha.
Okay, unajisikiaje kuwepo Dizzim Online?
Najisikia fahari na ni furaha zaidi kwa mimi kama model kufikia hatua hizi.
Okay.
Sawa, kupata interviews, maana mna kitu ambacho mmekiona juu yangu. Ndio.
Ni mara yako ya kwanza kufanya interview or?
Hii ni mara yangu ya kwanza kufanya interview kama model. Yeah.
Okay. Tell us kwamba modeling as a modeling.
Ndio.
Yani ulianza kufanya lini model?
Kwenye upande wa modeling nilianza kufanya tokea kitambo, na naweza kumbuka kipindi bado niko shule hizi, niko sekondari, na nilikuwa ni mtu fulani ambaye napenda sana masuala ya mavazi, ila nijaribu baadhi ya vipaji vingi vingine kama kucheza mpira, kucheza basket, kuendesha endesha madude ya lola ya mtaani vile, ila nilikuwa naona kama sitakuwa yani sifiti kwenye hayo mambo, ila zilipokuwa zinatokea tokea show huko Mwanza, maana mimi ni mwenyeji tokea Mwanza, zilipokuwa zinatokea show za fashion, nilikuwa sasa bora nitoroke niende sehemu fulani nikaangalie bana wanakuaje au jinsi gani unaweza kuwa model, unafanya nini, unatakiwa ufanye nini, yani kuna vile vitu ambavyo unakuwa navyo. Sawa. Baada hapo tuliendelea hivyo hivyo, nilikuwa najifunza kupitia kwenye mitandaoni, nikiangalia Instagram, nikiperuzi peruzi vile jinsi gani watu wanavaa. Yeah. Imeendaenda hivi ikafikia sehemu kuna ndugu zangu ambao walikuwa wananishauri vitu vingi sana, bana ukifanya kitu fulani kitakusaidia. Na nilianzaanza hivyo hivyo, kuna baadhi ya watu walikuwa na saloni zao hizi, barber shop hizi. Kijana njoo. Naitwa sehemu vile, napigwa picha, inawekwa pale, hata sijulikani wala nini. Yani mara ya kwanza nilikuwa nafanyia yani bure yani. Kama unaitwa kijana una muonekano mzuri, nikikupiga picha labda nikikunyoa mnyo fulani vile, utaweza ukaita watu. Kwa hiyo nilivyoona vile, nijaribu kuendelea hivyo hivyo, ila nilikuwa sina moyo zaidi kwamba ipo siku nitafika. Ila nijaribu kuwatafuta watu mbalimbali ambao walikuwa wanatamba, kina Abel Kipaso, kina Chad Brackins hizo. Na Instagram kuna najaribu bana, mimi nataka kuwa model, nifanye nini? Wakaniambia kwamba cha msingi natakiwa uwe na imani na kile kitu ambacho ulichonacho ndani yako. Sawa. Nikamwambia bana ni kipaji changu, ila kwa Mwanza yani kwenye upande wa fashion haijawa kivile. Akasema sio mbaya zaidi, ila ukizidi kuendelea na juhudi zako ndo zitazokuamua. Na baada ya pale mara mwisho nilifanya photoshoot na director Viper. Baada ya kufanya naye photoshoot tulikuwa watu wengi, nilikuwa mimi, mdogo wangu na baadhi ya models wengine kutoka Mwanza, nilifanya photoshoot. Ila kabla yani nilivyokuwa nikifikia zamu yangu mimi kupigwa, yani kwenye ule upande wa kupiga picha nilikuwa concentrate yani na maana sawa kwa kile kitu ninachokifanya, nilikuwa kiundani zaidi. Kwa hiyo baada ya kuona vile, Viper alinishauri kwamba jaribu kufanya hiyo kama kazi yako, maana unapendeza na inafaa zaidi ukiwa kama models. Akaniambia kwamba unaweza kaenda sehemu yoyote ile, agency zote zile, ukajaribu kuongea nao, ukajua kama jinsi gani ya kukusaidia. Na sawa, nikasema basi itakuwa poa zaidi. Kuna kitu kingine naweza kusema kwamba yani kwa mwaka huu yani safari yangu ya fashion naweza kusema kwamba imeanza rasmi kwenye ile Ari. Ile ilikuwa ni event ya Ari iliyofanyika hapo nyuma, ila Ari Mtula ilikuwa ya miaka 10.
Alile Mtule miaka 10.
Kwenye ile audition baada ya pale nilikuwa nishamtext Instagram kwamba bana, nikampa full details zangu mimi mwenyewe kama nataka kuwa mtu fulani, napenda vitu fulani, napenda fashion sana yani, na kwa sasa hivi nipo Dar. Akasemaje, sawa unapenda, ila siku kadhaa hapa mbele kuna audition, naomba uje. Siku ya audition ndo nimeenda, yani tuseme kama ilikuwa ndo audition yangu ya kwanza, yani vile kama kwa yani safari yangu yenyewe vile ndo audition yangu ya kwanza. Baada ya kwenda pale hivi nikawa nimepita vile, sema sasa yani kuna vile vitu ambavyo nilikuwa sivijui kwamba vitu gani unatakiwa uvifanye. Sawa. Cha kwanza nilikuwa sijui kwamba kwenye mambo ya audition ya kimodo, dressing code nilikuwa sijui. Nimeenda vile nimevaa ninavyojua mimi mwenyewe, yani kama vile nimetoka nyumbani, yani madi kama nilikuwa nimependeza. Sawa, nimeenda pale hivyo, wamepita watu wengi, wamepita watu wengi. Ya kwanza nikapita.
Raundi ya pili vile ilipofika ile
Ambao majaji walikuwa ni wakina nani?
jaji alikuwa Ali Mtula, alikuwepo Lulu, alikuwepo Bidazen na alikuwepo na Sheta.
Okay.
Ndio. Wakawa wameshauri kama next round. Ila baada ya pale, baada ya kukaa nikaangalia, nikajifunza kitu kwamba kutokuchaguliwa sehemu moja haimaanishi kwamba hujui. Sawa. Kwa hiyo nikaona kwamba hapa nifanye bidii. Baada ya kutoka pale nikutana na models wenzangu wengine ambao ni wakubwa, ni wakubwa wakubwa. Tukawa tumeongea mawili matatu. Sawa, wakawa wamenishauri shauri vile kwamba unatakiwa ufanye hivi. Kwa hiyo tokea baada ya pale hivi niona kwamba sasa niona nifanye hii safari kuwa rasmi, ili niweze kufanya kitu ambacho Tanzania iweze kujua kwamba nafanya nini, kwamba Abel King ni mtu gani katika jamii. Baada ya kuendelea pale hivi kuna show zingine ambazo zilitokea, kama kuna kitenge hiyo ilikuwa tarehe 30 hiyo, ilikuwa kuonyesha mavazi haya ya kitenge asilia. Baada ya pale hivi ilitokea tena show nyingine, ndio show Aliposha ambayo ilikuwa hapo juzi. Na ni muda mfupi sana nimefanya, ila madesigner wengi wametoka kukubali kwa kile kitu ambacho ninachokifanya kwamba nina kitu fulani. Kwa kuna madesigner kama 30, ila huwezi amini katika wote wale niweza kuvaa nguo nyingi sana yani. Maana kila akitoka designer huyu atakuita, Abe njoo uvae, Abe mtu mwingine akufahamu, njoo uvae, njoo uvae, hii nguo itakufiti. Kwa hiyo nikaona kama kutokea hapo ikawa inanipa moyo zaidi yani, mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo kwenye kuvaa mavazi huwa kuna makubaliano ya hela au unavaa tu?
Inategemea na show zenyewe.
Kama hiyo uliofanya juzi.
Ya, hii hapo, hii ambayo tumefanya juzi hapo ilikuwa kama ni kutangaza ni vile kama yeye.
Okay.
Ya.
Nikimtaja Ali Remtula, unawezaje kumzungumzia Ali Remtula?
Ndio. Harry Mtula ni designer mmoja mkubwa sana kwa hapa Tanzania, na ni designer pekee ambaye anatengeza vitu vingi afu kwa bei cheap sana, na anahitaji watu wengi waweze kuvaa vitu vyake. Ndio.
Mustafa Sanal.
Mustafa Sanali nimemuona sana kwenye show hizo akiwa anaandaa mavazi yake. Ni mara nyingi sana huandaa mavazi ya wanawake wenye miili mikubwa. Kwa hiyo unaona kwamba katika tasnia hii ya fashion, katika hii industry, anaisogeza, anajaribu kuisogeza mbele zaidi kimataifa ili tuweze kutambulika zaidi na zaidi.
Ben Breaker.
Benny Breaker naweza kumzungumza ni model ambaye napenda kujifunza vitu vingi kutoka kwake, yani maana ni mtu mmoja ambaye yuko focus na anamaanisha kile kitu anachokifanya. Ndio.
Chadi Black.
Chadi Black naweza kumzungumzia kama ni naye ni model ambaye nimeona mara nyingi sana kwenye matangazo ya Airtel na matangazo mengine mengine hayo hivi. Ila ni mtu mmoja ambaye yuko social sana, ambaye ukakaa naye ukaongea naye na akakueleza bana, katika industry ya fashion utafuata vitu fulani na vitu fulani. Kwa hiyo ni yule mtu ambaye anaweza kukuelezea vitu vingi bana, fanya hivi fanya hivi, sio mtu kwamba anayejisikia kama watu wengine, models wengine. Unajua kuna models wengine sana wanajisikia sana yani vile unavyomfuata akiona kwamba unaanza ila yani unaanza kukubalika sana, anaona kwamba huyu hapa nikimpa michongo fulani, huyu hapa hivi design fulani kama atanifanyaje, atanikwamisha.
Okay. Ushawahi kuonana na Kalisa?
Kalisa sijawahi kukutana naye, ila kuna contact moja ambayo ilikuwa kwenye meeting, kuna rafiki yangu Mo niambia bana leo una meeting, na nikamwambia na nani tu na Kalisa, basi haina noma.
Hujawahi kufikiria kufanya naye kazi kwa sababu naye anamiliki mamodels, yani ana naniliu ya mamodels. Hujawahi kufikiria kufanya naye kazi?
Nishafikiria kufanya naye kazi, kwa hiyo naona kwamba kwa hii safari ambayo nimeanza nitafanya kazi na designer wengi, nitafanya kazi na model wengi, maana kuna nataka nifanye kile kitu ambacho nitakuwa tofauti na kila mmoja hata akiperuzi kwenye mtandao kwamba Abel King ni mtu fulani. Kwa yale ninayofanya anakuwa anaelewa vitu vingi kutoka kwangu kama kioo cha jamii, kuweza kujifunza. Ndio.
Abel King, kwa nini Abel King ndio jina lako lilopewa na wazazi?
Jina langu kabisa naitwa Abel Charles, ila wengi sana mwanzoni walianza kunifahamu kwa jina la Abel Msafi. Sasa kadri miaka muda unapozidi kwenda, hilo jina lilinipatia umaarufu sana, ambapo nilikuwa nikijaribu kuvaa vitu vingi sana, napendezea kwenye sherehe hizi, kwenye nini, kwenye party, Instagram party ambazo zilikuwa zinafanyika fanyika Mwanza kule. Walikuwa watu wanakubali vile vitu ninavyovaa, nifanyeje. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao hadi wazee wazima walikuwa wananishauri kwamba mdogo wangu ukivaa fulani unapendeza sana yani.
Unapendeza, kwa hiyo unatakiwa jaribu kufanya kitu kiwe tofauti. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa Gold Crest. Alikuja mzee fulani hivi alikuwa anaitwa Edison. Alinishauri baada ya vile kuona nilikuwa nimevaa vile, yani nilikuwa niko tofauti tofauti, afu then nimekaa sehemu nimetulia, yani sio kwamba mara niende huko mara niende huko, yani nimekaa sehemu nimetulia. Baada ya kuona vile yule jamaa alinifuata akasema, da, umependeza sana, umependeza sana. Baada ya akawa amenipa mpaka umemba pale, nilikuwa naenda pale kama ikitokea event naenda, yani kutokana na vile mtu ameona kama ana kitu fulani na kama navaa napendeza, nampangilia vizuri, kama nikitaka mavazi ya kiofisini navaa, mavazi ya mtaani stylish navaa. Kwa hiyo ni watu wengi ambao waliweza kunishauri zaidi kujua kwamba nina nini, kwamba Abeli kama Abeli ana nini ndani yake. Baada ya kuona vile ile jina, nikaona kwamba katika industry ya fashion, maana utafikiria kuna Q-boy msafi, kwa nani msafi, kila mmoja ukiingia. Sasa nikaona kama nataka nikifanyie kitu kiwe unique. Sasa baada ya kufanya vile, kama nataka nifanye kitu kiwe unique, ndio nikaona kwamba hapa hivi, kwa nini nisijiite Abel King?
Mhm.
Nijaribu majina mengi na wananishauri, watu wananishauri shauri, kuna kakangu mmoja ananishauri kwamba jaribu kubadilisha jina. Alikuwa na jina nalikubali sana, na ndio jina ambalo kwa Mwanza nakubalika zaidi sana yani.
Okay.
Na hilo jina lilikuwa nakubalika sana kwa Mwanza. Pia nikiangalia yani nikaona kwamba hilo jina sawa ni zuri, ila kuna watu wengi ambao wameshapitia hilo jina, kama kuna Q-boy wamefanya vizuri kwenye upande wa music. Kwa hiyo nikaona so bora zaidi, bora nijiite Abel King, maana kile kitu ninachofanya na maintain, sawa.
Okay.
Nafanya kitu kwa kujulikana, nafanya kitu vizuri zaidi ambapo watu wengi watajua kama na kitu fulani na watataka wajifunze vitu fulani kupitia mimi. Kwamba nikivaa kitu fulani, mtu fulani hata kama akiniona, kijana umependeza, nitakuwa na mimi bana nitaenda kununua hiyo nguo, labda umenunulia wapi. Ni wengi sana ambao wananifuata Instagram, labda nikipost kama nimevaa niko nikaa sehemu fulani, bana kijana, hizo nguo umenunulia wapi, umenunulia wapi?
Okay.
Kwa hiyo unakuwa unawaelekeza, yani kama unafanya kama connection fulani vile, bana hii nimenunua sehemu fulani. Kwa hiyo ikawa ni njia moja ama nyingine ambayo yani unajikuta unatangaza yani unajikuta unatangaza maduka ya watu pasipo kujua, yani upate chochote kile.
Okay. Kupata chochote, okay. Usingekuwa model, ungekuwa nani?
Basi hicho kitu nakipenda sana. Na ningekuwa dancer na penye, lakini naona kama kwenye upande wa dancer, maana upande wa dancing nijaribu kucheza sana kipindi cha nyuma ambao nilikuwa kuna group moja kwa Mwanza nzima ambayo ilikuwa inaitwa Mwanza House of Talent.
Mhm.
Ndio. Hiyo tokea kipindi cha nyuma hicho tulikuwa na kina Nkira, tumeshiriki wote kwenye Victoria House of Talent. Yeye alikuwa anaimba, enzi hizo nilikuwa nasomea Mwanza Seko miaka ya nyuma hiyo. Ndio, yeye alikuwa anaimba, mimi nijaribu kuimba. Yaani kuna vitu vingi ambavyo katika maisha yangu nimejaribu kuvifanya. Sawa. Kama mpira nimejaribu sana kufanya mpira, ila naona kama sifiki. Nimejaribu kucheza basket, naona kama sifiki. Yani kuna vile vitu unafanya hata kama unafanikiwa kwa kiasi fulani, ila unajiona kabisa wewe mwenyewe bana kwamba hapa hii sio sehemu yangu. Sawa. Nilipokuwa namuona nani Michael Jackson vile yuko kwenye stage, nilikuwa napenda sana kucheza kama Michael Jackson.
Mhm.
Nilikuwa napenda kucheza, ila zaidi nilikuwa naangalia mavazi yake. Huwezi amini kwamba kati ya yale mavazi yake mimi nilikuwa napenda zaidi mpaka nakuwa nachora sehemu fulani yani. Yaani nilikuwa lazima nichukue kitu, nachukua nguo hii, nichukua nguo hii, naipeleka kwa fundi, bana fundi niwekee kitu fulani, niwekee kitu fulani, ili mradi kionekane,
Okay.
kionekane vizuri zaidi ili watu waweze kukiona. Kwa hiyo kwa nikienda sehemu vile kwa zile zile nguo, yani watu wanapenda wanafurahia, yani wanafurahia. Yani kwa hiyo hiyo ilikuwa inazidi kunipatia umaarufu kadri ninapozidi kuendelea siku baada ya siku.
Okay.
Ndio.
Ni model gani wa Tanzania ambaye unamtazama kwamba unapenda kile ambacho anakifanya na anakuinspire kwa namna moja au nyingine?
Muda ambaye nampenda zaidi ni Abeli Kipaso. Ndio.
Ana kitu gani ambacho ni unique? Kwa nini yeye na sio mtu mwingine?
Abeli Kipaso napenda maana anatambua kile kitu anachokifanya na anatuwakilisha vyema. Na sio yeye tu, kuna kina Dax na wengine zaidi ambao wanafanya vizuri yani.
Okay.
Tukizungumzia katika tasnia hii ya fashion, kuna wapo wengi, kuna wanadada kama Flaviana Matata, kuna Harriet Paul, na wapo ni wengi zaidi ambao wanafanya vizuri na inafaa kuigwa kwa ila mimi siwezi kusema kama nikamwige Flaviana Matata.
Mhm.
Sawa, mimi nafuata wale models wa kiume bana wamefanikiwa wapi, na nawishi zaidi nisiishie hapa, nifanye vitu zaidi ambavyo Tanzania na ulimwengu mzima waweze kujua kwamba Abel King ni nani na anafanya nini katika fashion.
Okay.
Ndio.
Cha mwisho cha kuzungumza kuhusiana na fashion industry, ikiwa ni ushauri chochote cha kusema kwa madesigner, models, serikali, whatever.
Kwenye upande wa serikali ningeomba zaidi itoe support.
Okay.
Itoe support katika upande wa fashion kama nchi zingine wanavyofanya, kama nchi zingine, maana ukiangalia hapa hivi wana mitindo wengi hapa ni kama mabalozi nje. Huwezi kuamini kwamba wana models kama models ndio wanabeba zaidi Tanzania. Sawa. Ukizungumzia hata kwenye wanamuziki hao wanavyofanya vizuri katika video zao zile. Wakiwa wanafanya vizuri vile ndani mule wanaopendeza video ni models. Sawa. Kwa hiyo wanafanya vizuri zaidi, ila naweza kusema kwamba kwa Tanzania hii haijafikia ile level kwamba mtu ambao unaweza kusema kwamba utegemea umodo tu, kwamba modo huo ndio kila kitu kwako bila kitu kingine kile ambacho unaweza kukifanya.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo vile nilikuwa naomba zaidi kama serikali iweze kutambua kwamba sisi ni watu gani, tunafanya nini. Sawa. Na ningeomba zaidi zitokee show nyingi nyingi zaidi kubwa, zikitokea hizo show kubwa kubwa kama hizo Swahili. Sawa. Kama tokea yani ndani ya mwezi huu, mwezi mmoja, labda tuseme ndani ya kila mwezi katika hii miezi yote 12, labda zitokee kama show mbili. Sawa, ambazo hizo zitaonyesha kama Fashion Week. Sawa. Isikome kwamba Swahili Fashion Week, ile itainua vipaji vingi zaidi kwa sababu tunachipukia na mpaka hapa nilipo. Nadhani wapo wengi ambao wananiangalia nyuma kujua kama mimi na kitu gani na nitafanya kitu gani sawa katika hii industry ya fashion, ili iweze kupata international models wengi. Maana ukizungumzia katika masuala ya models, mimi nafanya yote yote, nafanya runway na nafanya commercial.
Okay.
Ndio. Na kwa kipindi cha nyuma zaidi nilikuwa sijajiweka wazi vile, maana nilikuwa kama naona kama bado sifiki, yani kuna detail fulani ambazo nilikuwa sina. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kujibrand mimi mwenyewe katika social network, kuweza kujipanga zaidi katika social network ili kuanza kujua kwamba na kitu gani mimi kama mimi. Kwa baada ya vile, kwa hiyo na imani zaidi naweza kuwa ni kufanya mambo mengi zaidi katika Tanzania hii na nje ya Tanzania. Sawa. Kama shows zinapozidi kwenda kutokelea.
Okay.
Na napenda kazi na napenda kufanya kazi na madesigner wengi sana kwa hapa Tanzania.
Okay.
Ya ukizungumzia kama Martin Kadinda. Martin Kadinda napenda sana kufanya naye kazi, japokuwa bado sijafanya naye kazi, ila ni mtu mmoja ambaye kwa kitambo sana alikuwa ananishauri. Nikutana naye katika hizo show hizo, na mpaka hapa juzi hapa hivi kwenye show ya Liposh Fashion Show ambayo ilifanyika next door. Ni mtu mmoja baada ya show vile kuisha nifuata yeye kama yeye private. Akasema kijana, nimeona unajitahidi, ila hapo ulipofikia na mnomba ukaze buti, itafikia stage ambapo wewe mwenyewe utafurahi, na kadri siku inapozidi kuendelea wewe mwenyewe utaona jinsi gani fashion ilivyo nzuri, na kama una kipaji kiko damuni kwako, kiukweli unaweza kufanya makubwa zaidi zaidi zaidi.
Okay.
Na mwingine naweza kusema ni Harlem Mtula. Harlem Mtula zaidi mara kwanza yani alikuwa kama ajaribu ama kuelewa, nilikuwa natuma SMS vile ajibu. Maana katika social network vile nilikuwa sijajionyesha kwamba nafanya fashion. Sawa. Kwa hiyo vile alikuwa akiangalia picha zingine vile anaona mbona huyu kama alikuwa bado hayuko serious.
Hayuko serious, ni kitu gani anataka? Yes.
Ila baada ya kuona vile nikasema kwamba hapa ili nifanye kitu ili Tanzania iweze kuona nafanya nini. Sawa. Tofauti, yani ule utofauti ambao nilikuwa nafahamika mtaani, nafahamika wapi, nafahamika wapi. Nijaribu kuingia katika upande mwingine ambao naweza nikatambulika kama mtu fulani ambaye ana kitu fulani unique.
Okay.
Baada ya vile nilijaribu kufutafuta picha zangu zote.
Okay.
Nikafuta picha zangu zote Instagram, nikaanza kuposti zile picha ambazo zina maana, ambazo hata mtu mwingine ukiziona wewe kama wewe unaelewa kama bana, huyu ni model, anafaa kuigwa au anafanya nini. Baada ya vile nijaribu kumtag vile, nikimtag, nikaona naye anaanza kulike, nikasema da, kumbe kweli hapa sasa hivi nimeanza kufanya kitu.
Kweli.
Kama siku moja Martin Kadinda vile naye amelike picha zangu vile nyingi. Baada ya kuona yani muda ule ule yani alikuta niko online. Nikasema mpaka leo mpaka ameelewa mimi nipo. Nikasema sio mbaya zaidi nifuate DM.
Okay.
Baada ya kumfuata DM vile ndo akawa amenipa, yani ni mtu mmoja ambaye yuko social, anashauri watu wengi. Sio mchoyo, sio nini, yani anashauri watu ni kitu gani cha kufanya, sawa, ili wewe mwenyewe kama wewe uweze ukajiongoza zaidi na uweze ukajibrand wewe kama wewe.
Okay.
Yeah.
Au Abel King, nikushukuru sana kwa kufika katika ofisi za Dizzim kwenye Home of Stylish.
Yeah, asante sana.
Okay, mtazamaji wa Dizzim Online, Home of Stylish kwa siku ya leo imefika mwisho. Langu jina ni Sasha ankya, lakini pia kwenye studio za Dizzim Online tulikuwa tumetembelewa na Abel King. Amezungumza mengi kuhusiana na mavazi lakini pia maisha yake kiujumla. Nikushukuru sana kwa kuwa nami katika kipindi mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kutembelea katika social network zetu ambazo ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter @DizzimOnline, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Dizzim Online.